Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Habari za saizi. Mbele yenu hapa mimi naitwa Comfort. Mimi ni representative wa Aura Sanitary Pads, ila kwa leo tutatumia lugha ya Kiswahili. So Aura, kwa nini Aura? Aura inawakilisha mwanga angavu, kiini cha kujali na kiini cha kuwezesha. Aura limetokana na neno linaloitwa aura. Nini maana aura? Aura inamaanisha hali chanya na kujiamini ambayo tunalenga kuwapatia watumiaji wetu wa hizi pedi. Nini hasa kilichotusababishia kuwaza kuleta Aura? Tumeona kuna watu sehemu mbalimbali bado wanapata shida kutokana na bei na pia kutokana na nyenzo za pedi ambazo zimeletwa huku mtaani kwetu. Sisi kama Aura tumekuja leo. Products zetu za Aura ziko aina tatu. Kwanza kabisa tuna rangi ya pink, pili tuna rangi ya blue na tatu tuna rangi ya purple. Kila rangi ina maana yake. Na kwa nini tumeleta rangi tofauti? Kwanza kabisa kuna watu wanapata shida wakati wakienda kununua hizi taulo za kike. Kupitia rangi tumeweka utofauti wa size na pia kila pedi na rangi yake ina kazi yake tofauti. Tukianza na pedi rangi ya pink, hizi ni pant liners. Pant liner kwanza zina size ya 180 millimeters na urefu wa 7.08 inches. Hizi zinatumika wakati wowote na zinasaidia sana sana kutoa uchafu na madoa madogo. Hizi ndo pant liners. Yes. So hizi hapa zinakaa pisi 20. Kwa hiyo ukienda madukani kwetu ukikutana na hii ni pant liner ambayo hii inatumika kwenye madoa madogo na unaweza kuvaa muda wowote. Yes. Na zina milimita 180. Hii hapa ni pedi zinaitwa night use ambazo hizi ni za kutumia usiku. Hizi special kwa sababu zimetengenezwa kwa ubunifu zaidi kutokana na muda wa usiku, mtu akilala anatamani awe na amani, asichafuke wakati akiamka, awe huru wakati wote. Kwa hiyo hizi kama mnavyoziona zina size ya 360 millimeters na pia zina urefu wa 14.1 inches. Kwa hizi hapa zinatumika hasa pia wale wenye hedhi, wanaopata hedhi ambao ni ya muda mrefu sana au wanapata shida kwenye hizi pedi za size ndogo, wanatumia hizi hapa. Hizi ni pedi ambazo zinatumika muda wa mchana. Hizi pedi zinakaa 10 ndani na hizi size yake ni 290 millimeters na pia zina inchi 11.4 inches. Kwa hiyo hizi hapa mtu anavaa kwa mchana, Mtu unakaa bila shida, unakuwa unajiamini, unatembea bila kudhani unaweza kuchafuka au kupata shida yoyote. Kuna swali mtu anaweza kaniuliza, je, mtu anaweza kavaa hizi pedi muda wowote? Ndio, mtu anaweza kavaa hizi pedi muda wowote, anaweza kavaa ya usiku, mchana, kutokana na mahitaji ya mtu husika. Yeah. Dira yetu ni nini? Dira yetu ni kutoa pedi za kike zenye ubora wa juu na kwa bei nafuu, huku tukizingatia faraja na afya kwa watumiaji wetu. Nini kinachotufanya Aura kuwa tofauti? Kwanza ni ubora. Pili ni matumizi ya nyenzo rafiki kwa mazingira. Tatu, ubunifu wa kisasa katika bidhaa zetu. Nne, kuleta usafi wa hedhi unapatikana kwa wanawake wote, hasa jamii ambazo hazihudumiwi ipasavyo. Vitu tulivyozingatia kwenye hizi pedi zetu au taulo za kike. Namba moja, nyenzo. Kwenye upande wa nyenzo tumehakikisha hizi pedi zetu ni laini na pia zina hewa na pia tumehakikisha zinafaa kwa utumiaji wa ngozi ya kila mtu. Kwa hatutaweza kupata mtu mwenye shida labda ya kuwashwa wakati akitumia hizi pedi zetu. Kingine, namba mbili ni faraja. Muda wote ukivaa hizi pedi unakuwa ni mtu mwenye furaha na mtu mwenye kujiamini. Namba tatu, gundi. Gundi tulioitumia ni imara na pia unaweza ukaitoa muda unaotaka kutoa bila kuleta shida yoyote. Namba tano, uwezo wa kunyonya. Pedi zetu tumehakikisha zina uwezo mzuri wa kunyonya bila kuleta shida au kuchanika wakati ukivaa. Na ya mwisho ni rafiki kwa mazingira yetu. Kama tulivyoona bei zetu zitakuwa nafuu, kila mtu ataweza kumiliki hizi pedi zetu kwa bei nafuu kabisa. Cha mwisho ningependa kuelezea sifa za pedi zetu. Kwanza tumeangalia udhibiti wa harufu. Mara nyingi wanawake au mabinti wengi wakivaa pedi wanatamani mtu wa pembeni asijue kuwa yuko katika siku zake. Kwa hiyo tumehakikisha kuwa zinadhibiti harufu mbaya na mtu anakuwa na amani na furaha wakati wowote. Cha pili, miti kwa asili ya baridi. Tumetumia mint. Mint ni mmea ambao unaleta baridi wakati mtu akivaa pedi. Ndio maana tumezingatia hilo pia katika watumiaji wetu. Mtu anakuwa bado ana amani akitumia pedi zetu. Pedi pia za usiku ni ndefu zaidi ya na ina size ya 360 millimeters. Kwa mnaweza kuona hizi ni kubwa. Wakati mwingine mtu unapata shida, unawaza asubuhi nikiamka nitakuwa nimechafuka, ila hizi tumeangalia watu wote. Cha mwisho, nyenzo za ubora wa juu kupunguza miwasho. Watu wengi wamekuwa wakilalamika, tunapata miwasho, tunapata shida wakati wa kuvaa pedi. So sisi tukaangalia kwa nini tusilete kitu ambacho kitasaidia watu wote, mtu akiwa kwenye siku zake awe na furaha, amani na bila kupata shida wakati akivaa hizi pedi zetu. Kama representative wa brand yetu ya Aura, kwa sababu kwanza tumemwona ni mtu ambaye yuko very charming, na pia tumeona yeye ni mwanamke, kwa ni kati ya mtu ambaye anaguswa kwenye hili jambo. Na pia tumeona ni mtu ambao ana ushawishi mkubwa kwenye jamii. Ndio maana tumeamua kumchagua Priscilla Ojo. Priscilla, please come forward. Welcome.
Asante. Yes, karibu. Yes, so thank you all for having me here. And as the Queen of Aura, I'm happy to be here. So what does aura mean? Aura represents light, bright, the essence of care. And as women, we need to be confident. So when you hear of aura, it comes from the word AURA, aura, which means bright, confident, strong, and free, as all women should be. So I represent aura. We all women should represent aura today to represent bright hope and freedom.
Hapa waandishi kama alivyosema Priscilla, anasema Aura inamaanisha nguvu. Wanawake wote waliokuwepo hapa ni kwa ajili ya hii bidhaa maalum ambayo iko hapa leo. Kwa hiyo Aura ni zaidi ya mwanga, ni zaidi ya strength kwa maana ya nguvu hizo za wanawake na kila kitu kinachotokana na hayo. Kwa hiyo ni sehemu ya kujiamini pia. Kwa watu walio tayari.
Lakini leo nimesimama kama agency ambayo tunafanya kazi na Aura, na ningependa tu kuizungumzia Aura zaidi na jinsi ambavyo imekuja. Kama ambavyo watangulizi wamesema, Aura imetokana na neno aura ambalo maana yake imeshasemwa, lakini nitaenda kwenye sifa zaidi. Kabla sijaenda kwenye sifa, Aura tumekuja kitofauti. Tunajua kuna pads nyingi sana, taulo za kike ziko nyingi, lakini utofauti wa Aura ni kuja kuleta mabadiliko, na mabadiliko ambayo tunakuja kuyaleta hayaishii kwenye product tu, lakini hata kutoa elimu. Tunaposema kutoa elimu, watu wengi huichukulia hedhi kama ni kitu fulani cha aibu, ni kitu fulani ambacho labda hata mtoto anapokuwa, kwa sababu sasa hivi watoto wadogo miaka 9, 10, 11 unakuta wanaingia kwenye hedhi mapema, lakini wanakuwa wanapata tabu. Kuna kama ile hali ya kuona hii kitu ni aibu, it's an embarrassment na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo Aura pia mbali na kuwa product ni kuja kubadilisha hiyo mindset kwamba hedhi ni afya, period is healthy. Kwa hiyo watu wote wafahamu kwamba hii ni pad ambayo ina kila sifa ambayo inahitajika. Ukiachana na kuwa na size tofauti, lakini ina vitu vingi sana ndani yake, ina comfortability pale ambapo unaivaa, kama walivyosema kwamba inakupa ulinzi na faraja. Lakini mbali na ulinzi na faraja, ina mint, wanawake wananielewa nikisema mint, lakini ni padi ambayo kiukweli kabisa utahisi salama na imejali afya ya mwanamke. Kwa hiyo niseme tu Aura imekuja kuleta mapinduzi, na nasisitiza kwa mwanamke yoyote ambaye hajawahi kuitumia, msichana yoyote, basi ajue kabisa Aura ni bidhaa ambayo kiukweli kabisa ni perfect kwa mwanamke na imezingatia vigezo vyote. Lakini vile vile kama ambavyo Comfort amezungumza kwamba Priscilla, mlikuwa mkiona Queen of Aura, Queen of Aura, she is the Queen of Aura and this is Aura. Kwa hiyo Aura ambayo tulikuwa tukiizungumzia ni pad, na Watanzania wafahamu ni pad ambayo imeingia kwa kishindo, lakini haijaingia tu kwa kishindo ili mradi, imeingia kwa kishindo kutokana na sifa zake. Na mimi binafsi ni mmoja kati ya watu ambao wameitumia na nakiri ubora wake ni mkubwa sana. So kwa mawakala, maduka, watu binafsi, wholesalers, wote, sio product ya kukosa kwenye duka lako, lakini kwa mtu binafsi ambaye anataka kuitumia basi afahamu kabisa this is the best product kwa mwanamke. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza sisi kama Aura, hedhi ni afya. Kwa wasichana wanaoingia kwenye hedhi, kutoa au kuua ile hali ya kuona kama vile ni kitu ambacho cha ajabu. So Aura tumekuja na mapinduzi ya namna hiyo. So niwashukuru sana pia Aura kwa kuniamini na hili, lakini vile vile tunamshukuru sana Priscilla for being our brand ambassador. Thank you so much. Na okay. So kama kuna maswali, tunakaribisha maswali kwa sasa ambapo
Priscilla.
ZUCHU. Okay, should I start?
All right, kumbe ushasikia.
Oh, okay.
Tuendelee.
Okay, so I'll say ZUCHU, NANDY, and Doris. Yes.
Whose stories?
Oh, okay, she's not so popular. I would say,
When I got a chance to give a gift.
I should say it again.
All right, all right.
Okay, so I said ZUCHU.
Press, press, order, order, press, order, press.
Oh, okay.
Start afresh.
Okay, so if I'm given the chance to give out Aura Pad to strong women in the industry, I would say ZUCHU, NANDY, and PAULA, right? Yeah, PAULA, yeah.
Paula. Aya, sasa hii ni watafsiri kwa Kiswahili, si ndio?
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com.
E360 Mart. More customers, more sales, more success.